Ndivyo viongozi wa Chadema walivyofika kwenye ofisi ya mkuu wa upelelezi makosa ya jinai mkoa wa kipolisi pale Kinondoni kufuatia wito wa polisi uliotolewa na jeshi hilo, ambao wito huo ulitolewa tarehe 24 Februari 2025, akiitwa naibu katibu mkuu wa Chadema Bara Mheshimiwa Amani Golugwa. Imeandikwa hapa na Chadema Tanzania. Sasa alisindikizwa na viongozi wa kitaifa wa chama hicho. Namuona mwenyekiti Tundu Antipas Lissu, namuona makamu John Heche, namuona Bwana Godbless Lema hapa. Umeelewa vizuri kikosi hicho Chadema kilivyomsindikiza kiongozi wao. Sasa hii hapa ni taarifa ambayo iliwekwa na Chadema Tanzania kupitia ukurasa wao wa Twitter, ambapo aliandika: naibu katibu mkuu wa Chadema Bara Mheshimiwa Amani Golugwa leo amefika ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa kipolisi Kinondoni kufuatia wito wa polisi uliotolewa kwake na jeshi hilo tarehe 24 Februari 2025. Mheshimiwa Golugwa alisindikizwa na mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa Bara Mheshimiwa John Heche, mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Godbless Lema na wakili wa kujitegemea Hekima Mwasipu. Baada ya kufika ofisini, kamanda wa upelelezi wa mkoa Davis Msangi SSP alimweleza Mheshimiwa Golugwa atoe ufafanuzi wa kitu gani kimepangwa kufanyika siku ya leo, kwa maana ya siku ya tarehe 27 mwezi wa pili 2025, kupitia kauli ambayo amesikika kwenye video fupi jongefu akizungumza katika kuhamasisha kuhusiana na tukio la kichama linalokusudiwa kufanyika tarehe hiyo iliyowekwa jana, kwa maana ya siku ya leo. Umeelewa vizuri tukio hilo ambalo linapokwenda kufanyika. So kamanda SSP Msangi alipokea taarifa na maelezo yaliyotolewa. Aidha, viongozi wa chama walionyesha masikitiko yao kwamba jambo hili halikuhitaji usumbufu wa namna hii. Bado ingekuwa rahisi tu kwa jeshi la polisi kupiga simu na wangeweza kupata taarifa na maelezo ambayo yangetosheleza. Tarehe 27 mwezi wa pili 2025, ambapo ni leo, chama kwa maana ya Chadema kinakwenda kuzindua tukio kubwa la kuwaunganisha wanachama na Watanzania ili kuwawezesha kushiriki kikamilifu harakati za mabadiliko nchini. Imeandika hivyo peji ya Chadema kama ambavyo unaona hizo picha. Wanasema hivi Tanzania polisi ubongo wao okay? Sawa, huyu anasema hawa si ndio huwa wana taarifa za kiintelijensia. Amezungumza hivyo, anasema nimependa huu moja. Huyu anasema tangu nimfahamu Heche sijawahi kumuona akiwa ametabasamu. Huyu kweli Mkuria. Okay, huyu anasema polisi wanakosaga kazi za kufanya ndio maana wanafanya upuuzi huo. Hivi huwa wanawaita na wasanii wanapokuaga na tiza kwa ajili ya nyimbo zao au jambo lao. Hivi polisi wanajielewaga kweli? Ameandika hivyo. Huyu anasema nimependa hiyo, nadhani chama kimezaliwa upya. Huyu anasema jamaa hawataki hilo nalo, hebu chukueni muda kutimiza wajibu wenu wa kikatiba badala ya kushupaa kwa Chadema. Huyu anasema hapo viroho vya CCM viko juu kinoma, wanajua hawakubaliki popote, wananchi washapoteza imani nao. Hii ndo the rise of Chadema due to the weakness of CCM. Wakiwa wanasema intelijensia yao kumbe ni kukomoa, sasa hakuna wa kutoa siri. Okay, wanasema kwa hiyo polisi wanaanza kufanya kazi ya kiongozi wa CCM Ally Hapi. Okay, wanasema siku hizi taarifa za Zoom haziwafikii tena. Akaweka akacheka hapo, lazima wakawasikilize ana kwa ana. Da, no reform no election. Wanasema hii imekaa vizuri. Wanasema da, ila basi. Wanasema mtapoteza muda mpaka mtakubali, no reform no election itazaa upupu. Okay, sawa, ndo hivyo. Comment ni nyingi kweli kweli, lakini ndo hivyo. Hivi ndivyo ambavyo viongozi wa Chadema walifika hapo kwa ofisa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa kipolisi pale Kinondoni. Wanachadema walifika namna hiyo, viongozi hao wakimsindikiza naibu katibu mkuu wa Chadema Bara Mheshimiwa Amani Golugwa. Mtazamo wako ni upi? Ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.